Wa KHD Online TV, hayawi hayawi leo yamekuwa ni Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 8 2023, ni katika kilele cha maadhimisho ya siku ya vijana kitaifa yenye kauli mbiu ya mwaka huu, elimu na ujuzi wa kijani kwa vijana, maendeleo endelevu ya taifa. Matembezi haya yameanzia katika eneo la Mwembe Kisonge ambapo yamekuja kuishia katika eneo hili la Maisara. Nikiambatana nawe, ungana nami mwanzo hadi tamati ya siku hii ya kitaifa ya siku ya vijana kitaifa ambayo itaadhimishwa leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 2023 katika viwanja hivi vya Maisara hapa visiwani Zanzibar. Ungana nami Ibrahim Burhani mwanzo hadi tamati ya maadhimisho haya. Nyuma ya kamera ni Bwana Sadati Al Sadati El Musa. Moja kwa moja tukamsikilize mgeni rasmi wa shughuli hii ambaye pia ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ana lipi la kuzungumza na vijana kuelekea katika siku hii yeo ama siku yao hii ya siku ya vijana kitaifa?
Natoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kwa ushirikiano na wadau na asasi za maendeleo ya vijana nchini kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi. Ndugu vijana na ndugu wananchi, ifikapo tarehe 12 Agosti ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya vijana kimataifa. Zanzibar ikiwa sehemu ya jumuiya ya kimataifa, nasi tumekuwa tukiadhimisha siku hii tokea mwaka wa 2004. Lengo la kuadhimisha siku ya vijana kimataifa ni kuonyesha, kutambua na kuthamini mchango na umuhimu wao katika maendeleo ya taifa. Aidha, tunaitumia nafasi hii ya maadhimisho kujadili na kutathmini mafanikio yaliyofikiwa pamoja na kuzibainisha na kuzitafutia ufumbuzi changamoto zinazowakabili vijana ili kuimarisha maendeleo na ustawi wao. Ndugu vijana na ndugu wananchi, kila mwaka siku ya vijana kimataifa imekuwa ikibeba ujumbe kulingana na mazingira ya muda na wakati uliopo. Ujumbe wa maadhimisho ya siku ya vijana kwa mwaka huu wa 2023 ni elimu na ujuzi wa kijani kwa vijana na maendeleo endelevu ya taifa. Hakika kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka kutokana na hali tuliyonayo katika nchi yetu na mataifa mengi ulimwenguni ya kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi inayotokana na uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Ujumbe huu pia una lengo la kuhamasisha, kuimarisha na kukuza ujuzi na ubunifu kwa vijana katika masuala ya kimazingira na uchumi wa kijani ili kuongeza ajira zaidi kwa vijana na kushiriki katika uzalishaji wa chakula. Vile vile, ujumbe huu una lengo la kuimarisha mazingira yaliyotuzunguka ili kulinda afya zetu pamoja na kutunza na kuendeleza rasilimali asili zilizotuzunguka kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Kwa hivyo, natumia fursa hii kutoa wito kwa taasisi na wadau mbalimbali wa maendeleo ya vijana na mazingira kuendelea kuwekeza katika kuimarisha elimu na uchumi wa kijani kwa vijana wetu. Lengo liwe kufanikisha utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu ya dunia na kuimarisha ushiriki wa vijana katika kutunza, kuhifadhi na kuendeleza mazingira yetu.
Moja kwa moja tukapata fursa ya kuwasikiliza viongozi mbalimbali ambao wamepata fursa ya kuzungumza kupitia kilele cha siku ya vijana kitaifa ama kimataifa hapa katika viwanja hivi vya Maisara mjini Zanzibar.
Tunawaombeni mbele kwa ajili ya picha pamoja. CCM, ACT Wazalendo, CUF pamoja na vyama vingine.
Lakini kwa uchache na mimi niseme kwamba wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ndiyo iliyopewa dhamana ya kusimamia sera ya maendeleo ya vijana, lakini pia kulisimamia Baraza la Vijana Zanzibar kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuwasimamia vijana hawa kwa kusimamia shughuli mbalimbali za vijana za kiuchumi, za kisiasa, za kijamii. Mheshimiwa Rais, tumeendelea kuhakikisha kwamba miradi ya kuwawezesha vijana katika programu ya ajira kwa vijana inaendelea kufanyika. Tunacho kituo cha vijana mjini Ole kule Pemba, tunacho kituo cha maendeleo ya vijana Bweleo pale Magharibi B, tunavyo vituo vya vijana vya ufugaji katika maeneo ya Pangeni kule kaskazini Unguja, lakini pia na kule Pemba. Mheshimiwa Rais, vijana hawa wamezungukwa na mambo mengi, na niseme tu, siku zote sijasema, leo nasema, jamani, Mheshimiwa Rais wetu anajua, tena anajua sana. Wizara hii kawaeka vijana na habari, kawaeka vijana na utamaduni, sanaa pamoja na michezo. Nani kama Dr. Mwinyi? Asante Dr. Mwinyi oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunapozungumzia vijana, tunawazungumzia vijana katika mazingira tofauti, hususan katika maeneo ambayo yote umeamua kwa busara yako kuyaweka kwenye wizara moja. Tukizungumza sanaa, tunajikuta zaidi na vijana. Tukizungumza michezo, tunajikita zaidi na vijana. Tunafahamu kwamba na rika nyingine zinaingia kwenye hayo mambo, lakini bado itaendelea kubaki kwamba vijana wataplay nafasi kubwa katika mambo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana sana kwa uamuzi wako huu wa kuwaweka vijana mambo yote hayo.
Maadhimisho haya ya Siku ya Vijana Kimataifa ya mwaka 2023 yamekuwa ya aina yake na ya kipekee kutokana na kuandaliwa na vijana wenyewe kupitia taasisi, asasi na mabaraza yao ya vijana chini ya uratibu na usimamizi wa wizara ili kuhakikisha shughuli hii inafanikiwa vyema. Hii ni kutokana na kuwa vijana wa Zanzibar wanakupenda sana na wako pamoja na wewe katika kuimarisha amani, utulivu na maendeleo ya nchi yetu.
We have been able to foster a successful partnership through Tushiriki Pamoja activity. We are all thrilled that President Mwinyi will be launching Zanzibar's new youth development policy, an important result of our partnership. The United States has partnered with the government of Tanzania, both the mainland and Zanzibar, and the people of Tanzania for more than 60 years. Together, we've made significant progress across many different sectors, and the development of Zanzibar's new youth development policy testifies to the strength of that enduring relationship.
Mwaka 2022 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwa na maana Tanzania bara na Tanzania Zanzibar, tuliamua kufanya sensa ya watu na makazi. Katika sensa ile ni dhahiri ilidhihirisha kuwa kuna kundi kubwa la vijana ukilinganisha na makundi mengine. Leo Mheshimiwa Rais, kwa mara ya kwanza unakwenda kuandika historia nyingine. Ukitizama mbele yako kuna vijana wa makundi mbalimbali, kuna vijana kutoka sehemu mbalimbali. Ni kweli baadhi yao walezi wao wanakunanga, baadhi ya hao vijana walezi wao wanakufuja, baadhi ya hao walezi wao vijana wanapotosha, na mengi mabaya walezi wao wanayafanya. Ikiwa mlezi anafanya hivyo, ni dhahiri na kijana huwa anafuata. Lakini leo kwa mara ya kwanza vijana hao wamekuja kukuunga mkono, wapigeni makofi.
Moja kwa moja tuwasikilize vijana wenyewe wenye siku yao ya hii siku hii ya leo kupitia kilele cha maadhimisho ya siku ya vijana kitaifa ama kimataifa. Wana yepi ya kuyazungumza kupitia siku hii na fursa mbalimbali ambazo wanajivunia kupitia siku hii ya kitaifa ya siku ya vijana.
Okay, kwa majina naitwa Neema Edward Bavu, mimi ni program manager wa taasisi ambayo isiyo ya kiserikali ambayo inaitwa WCWSA, ambayo kwa kirefu chake ni Human and Children Welfare Support Association. Kwa siku kama ya leo ya vijana, kwa kauli mbiu yetu inayosema kwamba elimu na ujuzi wa kijani kwa vijana kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Kiukweli imekuwa ni siku nzuri sana kwa sisi vijana, tumehamasika, tumefurahi, tulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Rais. Kiukweli ni siku ambayo imekuwa ni siku nzuri sana. Kama mimi binafsi na taasisi yetu tulikuwa hapa na banda letu, tumeonesha vitu ambavyo tunavifanya katika jamii, tumeonesha product zetu. Kiukweli ni siku ambayo iko vizuri sana. Nawaambia kwamba vijana wajaribu kutafuta fursa, yani kokote watakaposikia fursa za kazi, yani wao wafate, kwa sababu tatizo la vijana wengi unakuta mtu akipata fursa anakuwa ile anaiangalia tu, lakini fursa zikitokea mbalimbali atakuwa mtu aifuatishe fursa inavyotakiwa, kwa sababu huwezi jua mafanikio yako yamewekwa katika kipaumbele gani au katika kitu gani.
Naitwa Raifa Brother Makame, mimi ni kijana kutokea Zanzibar na ni miongoni pia mwa washiriki katika maadhimisho haya ya siku ya vijana kimataifa. Kiukweli siku ya leo imefana sana, na kikubwa ambacho zaidi nimekipenda katika siku hii ya leo ni kwamba hakuna kundi la vijana ambalo limeachwa nyumbani. Ukiangalia kila sekta, makundi yote, kuanzia wanafunzi, kuanzia watu wenye ulemavu, kuanzia masuala mazima ya hizi taasisi nyingine za kisiasa, pia wote wamehudhuria hapa. Na kikubwa zaidi katika kauli mbiu yetu inasema elimu na ujuzi wa kijani kwa maendeleo endelevu ya taifa. Kiukweli ni kauli mbiu ambayo inazidi kutuhamasisha sisi vijana kwamba tunayo bado fursa ya kuendelea kutumia uchumi huu wa bluu katika kujiimarisha, lakini pia kuongeza kipato na pia kutatua tatizo la ajira katika nchi yetu. Kwa hiyo nashukuru sana wizara, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuja kwa mara nyingine tena hapa katika maadhimisho ya siku ya vijana duniani.
Kwanza nafurahi sana kwa kuwa tunatambulika kiserikali kama sisi vijana bado tupo na tuko hai. Kusema la kweli, siku kama ya leo nimefurahi sana kwa sababu kwanza nimekuja kujitangaza mie pamoja na vijana wenzangu, kwa sababu sisi kama vijana hatujakaa kizebezebe, wenyewe tumeamua kufanya miradi midogo midogo ili mradi maisha yapate kuendelea mbele. Itabidi nafurahi sana na pia naifurahia serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Mheshimiwa wetu Rais kwa kutupa support sisi vijana pamoja na wizara yetu pamoja na viongozi wetu wengine. Itabidi siku kama ya leo, yani ikifika siku kama ya leo ikiwa mie hasa hivi niko katika age ya kijana, na kwa nafurahi sana kwa sababu kwanza unajitambua, unajijua kama mie kweli najulikana. Sikujulikana hapa, ni Tanzania nzima unakuwa unajulikana kama leo vijana wapo. Itabidi nashukuru sana kwa kufika hii siku ya leo.
Ni siku ya vijana kimataifa. Mimi nikiwa kama kijana nimefaidika sana na kupitia kauli mbiu ya mwaka huu, elimu na ujuzi wa kijani kwa vijana na maendeleo endelevu ya taifa, inatuwezesha pia vijana tutambue vitu ambavyo tunavitumia, tusipovi protect tunaweza tukapoteza. Tunaweza tukapoteza mazingira, tukapoteza vitu vingi, kwa sababu asilimia kubwa ya binadamu tunatumia mimea kwenye miti, kwenye chakula, kwenye nguo na kila kitu tunachotumia. Nimeona kuna fursa nyingi kwa serikali pia wameonyesha mwamko wao kwa vijana kwamba kuna vitu vingi wanavi-invest kwenye taasisi na kupitia vijana kwenye mabaraza mbalimbali.
Mpenzi mtazamaji wa KHD Online TV, hadi kufikia sasa tumefikia tamati mwa habari hii ama kile ambacho kimetuleta katika eneo hili la Maisara, ambapo hii leo tarehe 12 ya mwezi wa 8 kilifanyika kilele cha maadhimisho ya siku ya vijana kitaifa ama kimataifa.
Katibu wakuu na manaibu
Lakini bila shaka umemsikia katibu mkuu wa Wizara ya Habari, lakini vile vile waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Tabia Maulid Mita, lakini vile vile tumemsikia mkuu ama mwenyekiti wa vijana UVCCM Taifa Mheshimiwa Muhammad Ali ama Comrade Muhammad Ali Kawaida, lakini vile vile Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye hii leo ndio siku ama hii leo ndio aliyekuwa mgeni rasmi wa maadhimisho haya ya kilele cha siku ya vijana kimataifa.
mashirika mbalimbali ya kimataifa, wawakilishi tunaomba wajiandae. Mwakilishi wa IRI, mwakilishi wa UNFPA, mwakilishi wa UNICEF, mwakilishi wa SOS, mwakilishi wa kijana nahodha, mwakilishi wa YCI, mrajisi wa asasi za kiraia, lakini pia Mwakilishi wa Red Cross pia,
Bila shaka utakuwa umefaidika na mengi, lakini pia umemsikia yale ambayo ameyazungumza.
Consul General wa China pia,
Mpaka hakufikia sasa sina la ziada nikuongezea habari hii ama niliyekuripotia matangazo haya, ninayokuripotia matangazo haya si mwingine ni mimi Ibrahim Burhan, na ripoti kutokea hapa eneo la Maisara.
na diplomats wote tunaomba ungane kwenye picha hii.
Hii ni KHD Online TV, nikusihi kuweza kusubscribe, kulike na kushare.
Viongozi wa vyama vya siasa tunaomba tujiandae pia baada ya kukamilika kwa picha hii.
Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.